Kutoka eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo viongozi wengine wa chama cha ODM wakiongozwa na kinara wa chama hicho Oburu Odinga wamewakashifu wenzao wanaopinga ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza, wakisema hawatakubali yoyote kwenda kinyume na uamuzi wa chama hicho. Wakizungumza wakiwa kaunti ya Mombasa, viongozi hao wameendelea kusisitiza kuwa sharti wafanye kazi na Rais Ruto kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Hichi chama ambaye wengine wetu tulipigwa risasi, tukapigwa matear gas, tukafinywa, tukaumizwa, tutasimama na chama cha ODM. Kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Kiongozi ni nani? Daktari Oburu.
Kuna jamaa moja hapa ambaye ni gavana wa huko Siaya County. Yeye ile siasa anaelewa ni siasa ya maneno peke yake, haelewi siasa nyingine yoyote. Watu wa Siaya hawana kazi, watu wa Siaya hawana maendeleo, watu wa Siaya hawajafaidika na devolution, watu wa Siaya hakuna barabara imejengwa, hakuna maji, ni kuweka watu wa ODM kwa barabara peke yake. Ashindwe asishindwe?
Lakini chama lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM. Na sisi tutalinda chama, tutalinda ground na tutalinda wananchi. Na yale mambo yote baba alikuwa anaelezea na anayapeleka mbele, tutaendelea kuyapeleka mbele.
So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tuwe ni hodari sana mpaka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe.